Haswa katika eneo la Kihoto atuchoree taswira kamili. Willy Dennis Njiru, mikutano imepigwa marufuku katika mtaa huo wa Kihoto na kuna mkutano ambao uliratibiwa kufanyika leo. Hali iko vipi? Hebu tueleze ili mtazamaji wetu apate muktasari wa hali halisi. Willy Dennis Njiru, usukani kwako.
Naam, asanti sana mwenzangu Joash Onsare. Bila shaka nipo mbashara katika mtaa huu wa Kihoto. Sasa sijui tuiteje, sijui kama ni mtaa sasa ama ni maeneo ya maji, kwa sababu hali si hali hapa, na jinsi ulivyoweza kuniuliza hapo ni kwamba huenda yale bwana DCC Josiah Odongo aliyoyazungumzia hapo jana yameweza kusikizwa na hamna mkutano ambao hadi kwa sasa umeweza kuandaliwa katika eneo hili, na hatujaweza kushuhudia hali yoyote ya walinda usalama wakiwa wanashika doria katika eneo hili, lakini bila shaka tunajua tu wako ndani nusanusa tu kuhakikisha kwamba yale ambayo bwana DCC aliweza kuyazungumzia hapo jana yanafuatiliwa, na tutakuwa tukiungana na jamaa ambayo bwana DCC alisema alikuwa ameweza kuitisha mkutano huo, lakini kwa taswira fupi ningependa kuwajuza watazamaji wetu hali ilivyo. Hivyo ndivyo viwango vya maji hadi kufikia sasa, na eneo hili ambalo nimesimama hapa ndiyo barabara tu ya kwanza ambayo ipo ndani ya mtaa huu, na bila shaka vile ambavyo unaweza kuona pale ni kwamba rangi ambayo unaiona hapa chini yake ni maji, lakini hii ni mimea tu, wanasema kwa Kiingereza algae, ambayo korongo anapenda sana kuweza kupata chakula chake. Na kanisa hili ni mojawapo ya maeneo ambayo yaliathirika sana kufuatia mafuriko haya. Na upande wangu wa kushoto, jinsi ambavyo unavyoona mijengo hiyo tu ndio iliyosalia kwa sasa kutokana na wingi wa maji katika eneo hili. Awali tumeshafanya taarifa na tukaweza kueleza watazamaji kwamba ploti mbili tu baada ya nyumba hizi ndipo ambapo kulikuwa na zile alama za kikoloni za mwaka 1906 ambazo zilikuwa zimetoa tahadhari kwamba maeneo haya ni ya maji na wakati wowote maji haya yanaweza kuwa yakisonga. Lakini bila kupoteza muda, karibia hapa ndugu, unieleze jina lako. Bwana DCC alisema wewe ndio ulikuwa umepanga kuitisha mkutano hapa. Sababu ya kuitisha mkutano ilikuwa nini na hali iko vipi kufikia sasa?
Kwa majina naitwa David Muturi, kiongozi wa hapa na bado ni mkaaji wa hapa. Nimekaa hapa kwa zaidi ya miaka 25 na tulikaa chini na wakaaji wa hapa tukaitisha mkutano siku ya leo ambayo ni Jumatatu saa 8 pale kwa uwanja, na nia yetu kwa huu mkutano ni kuongea mambo yetu hapa Kihoto, kwa kuwa tumesikia kwamba Bwana DCC na timu yake wanasema watu watoke hapa, ni Riparian land, ambao sisi wakaaji wa hapa tuko na title deeds ambazo ni ziko sawa, hata wakienda kwa lands wataona ziko sawa, na hakuna njia ambayo utakuja kuambia watu watoke hapa na uwapeleke mahali yoyote, na unakataa kuchukua pesa za disaster usaidie watu hapa waende mahali ingine, ama mnunue shamba mahali ingine muwapeleke, lakini huwezi toa watu kama ni kondoo na wako na hati miliki za hapa. Hiyo mkutano yetu ilikuwa ni kwamba tujipange juu hapa hatutoki hapa, hapa ni kwetu. Kuna watu ambao wamezikwa hapa. Tunataka kujua juu kulikuwa na burial permit. Serikali ikifanya hivyo iko inajua hii ni riparian land, ikijenga hizi barabara, ikijenga police station, ikijenga mashule, tunataka kujua ukweli kwamba ni riparian ama ni kwetu. Na ukiangalia kuna mahoteli kama Masada na wapi wako kwa riparian land. Kama sisi tunatoka, watangulie kwanza, tutoke hapa. Hiyo ndio ilikuwa maana na kiini ya kuleta hii mkutano ya Tuesday ya leo Jumatatu kabisa.
Bwana DCC amesema mkutano huo ni haramu kwa sababu hamjaweza kuomba idhini kutoka kwa vitengo vya usalama kadri ilivyo kwa mujibu wa sheria ili kuweza kuandaa mkutano huo. Mnaona vipi mkiendesha mkutano kinyume na ilivyoratibiwa na vitengo vya serikali
Tumekuwa na mkutano mwingine jana bado na watu wa Kihoto, na tukasema kwamba tutatumia hiyo utaratibu ya barua, tutapata tupange mkutano mwingine, na hapo kesho DCC ameitisha mkutano, na sisi tunasema kwamba na wenye manyumba tunasema hatutaenda mkutano, yeye akuje kwa ground, akuja atuambie venye anataka kutuambia.
na wenye manyumba?
Juu nia yao wanataka kutuambia kuna magonjwa kama kolera na wanyama na nini, tutoke hapa, lakini hatutoki rahisi venye wanafikiria. Juu hapa ni kwetu na hatutoki hapa.
Tuseme ukweli ilivyo, nyuma ya hizi ploti ipo alama ile ya tuseme kwa Kiingereza 1906 ya kikoloni ambayo ilisema maeneo haya yote hufurika maji. 1906 sio jana, na huenda wale wana historia ya siku hizo. Ilikuwaje kwamba mambo yakageuka hivi, na ni vipi mngependa labda serikali ikaweze kuwazingatia?
Kusema kweli hiyo alama mimi pangu, mimi miaka yangu siwezi jua, lakini mimi najua kuna nyanya yangu ako na miaka 90 na ameishi hapa, alikuja hapa na 13 years old na wakapatiwa hati miliki, wakakaa hapa, waliuziwa na mzungu. So serikali ilikuwa wapi wakati? Ndio sasa inataka kuja kusema hapa ni Riparian. Na ukiangalia pale eneo la Karakta kuna hoteli mingi sana ambao kwa Riparian land. Mbona washughuliki na huko, wanashughulika na Kihoto? Tunataka kujua ni yao ni gani na Kihoto.
Asante, wacha tusikie kutoka kwa mkazi mwingine. Nieleze jina lako na mbona kwa sababu gani haujahama hapa?
First of all, my name is David Njau, mkaaji wa hapa Kihoto. Nimezaliwa hapa na nimelelewa hapa. So kitu ya kwanza ni condemn the national government. I will start with the national government kwa not prioritizing the people. First of all, tulisikia the first speech from Alice Wahome yule wa Lands. Kitu ya kwanza kusema hata before akuja ya sympathize na watu, alisema hapa hivi ni Riparian, hata bila kukuja kusikiza watu wa Kihoto. Hiyo ni vibaya sana. Tumekuwa tukiona other places kama watu wa Marakwet wanasaidiwa. Tumesikia kuna wenye wamelipia hospital bills, lakini watu wa Kihoto wako neglected. From watu wa Mai Mahiu tumeona ni kama tunatengwa. And then unapata kuna historia kidogo inaendelea hapa hivi Kihoto. Unapata hizo beacons hizo za Yeah, colonial hizo beacons.
Colonial.
Wanasema ati zinafaa kuanzia hapa juu karibu na kwenye mastima ziko. Remember this is Kihoto. Unapata serikali imeinvest, imeweka mpaka lami, imeweka police post, kuko na msikiti, all the religions zote ziko hapa. So how kublame watu wa Kihoto ati kusema ati ni Riparian, mimi naona it's very unfortunate na hii ni mbaya, they're not prioritizing the people. Na this is very bad, na tuna condemn whoever is telling the people that ati wavacate huku waende other places. Wanaenda waende wapi? Watu wa Kihoto mnaambia muende, muende, mtaenda wapi?
Sasa kidogo tu kwa sababu hali iko vile ilivyo, mungependa serikali ifanye nini? Huenda maji haya hatapungua kutoka hali ilivyo. Hatma ya mwisho ya wakazi wa hapa na wamiliki wa ardhi eneo hili itakuwa vipi? Kwa sababu maji nayo ni hali ya kiungu na hatuwezi sukumana na yale mambo ambayo Mungu anafanya kazi yake.
So I also want to blame the department ya weather predicting, ya wenye wana predict story na weather. Tuliona, yeah, I blame them because na blame all the agencies. Kitu ya kwanza pia niliona juzi kuna facility ya serikali ambayo inaitwa WRTI pale pia ilikuwa affected, na niliona pia vitengo kadhaa wakubwa fulani kadhaa wakiomba pia serikali itume wanasayansi wakuje wasaidie wagundue ni nini, like they are not even sure whatever is happening. So pia hao wajaribu kutuambia the way forward. Pia wako confused.
Asante, wacha tumalizie na jamaa hapa. Nieleze jina lako, wewe ni mkazi na mbona haujahama?
Mimi ni mkaaji hapa.
Majina?
Mimi naitwa Eric Ongeri na nimekaa hapa almost 20 years, lakini sijaiona maji kama hii ikituletea shida hivi. Tunasaidiwa kama wakaaji wa Kihoto, tunatengwa sana. Kwa hii serikali yenye iko inafaa iende one term, alafu tupate viongozi mzuri.
Lakini serikali na hali ya kawaida ya Mungu, mambo ya Mungu,
Hizi maneno ya Mungu iko, lakini wacha serikali ijue kila mtu ni mtu na anahitaji usaidizi wangu na hawezi kunisaidia, lakini siku yenye atakuja ni one time, aende nyumbani.
kusaidiwa. Oh, asante. Onsare, kabla sijakurejeshea usukani, tumekuwa na baadhi ya wanasayansi hapa na wanaeleza kuna zile, nitumie lugha ya ung'eng'e niseme Nubian plate. Katika eneo hili ambalo ni bonde la Ufa, linaanzia katika Uhabeshi ama Ethiopia ukipenda, na ardhi hii katika bonde la Ufa inaendelea hadi upande wa chini, katika upande wa ziwa Indian Ocean, na wamesema kwamba huenda mawe haya yamesonga kidogo kutoka hali ilivyokuwa awali, na badala ya maziwa haya kuwa na maeneo ya kutolea maji upande wa chini, sasa badala yake maji yanaingia. Wamesema kwamba upande wa Uhabeshi ama Ethiopia, maziwa, baadhi ya maziwa Kumradhi. Amesema baadhi ya maziwa yameweza kuongezeka maradufu hadi 224%. Ziwa la Naivasha, Nakuru, Bogoria, Baringo yamerekodi zaidi ya 40% na 45%, na hali ya baadaye haijulikani. Itakumbukwa kwamba upande wa Mai Mahiu kumekuwepo na mpasuko ambapo maji mengi huja na yanaweza kuzama pale ndani, asijue yote kwa wapi maji haya yanapoelekea. Ni mambo ambayo yanahitaji udadisi wa kina ili kuweza kueleza mustakabali na siku za baadaye za maeneo haya. Ni hayo tu kwa sasa. Itakumbukwa pia jana tumekuwa na taarifa ingine ya Baringo kule, tumeandaa zingine na mambo haya tu tutazidi kuyachambua katika siku za baadaye kuona ni hali vipi ilivyo. Lakini kwa sasa jamaa wanasimama kidete wakisema kwamba mkutano unaendelea mwendo wa saa 8. Tunatarajia kuona ni yapi yatakayoendelea. Ni hayo tu kwa sasa, mwenzangu Joash Onsare, na kurejeshea usukani kwako ili uweze kuendelea na taarifa zaidi.
Naam, shukran sana Willy Dennis Njiru ukitujia mubashara kutoka mtaa wa Kihoto mjini Naivasha kutuelezea matukio na vilevile matokeo ya hali halisi. Ikumbukwe kwamba maji ya ziwa Naivasha yameongezeka, viwango vyake ni vya juu mno, wataalamu wa masuala ya mazingira wakisema ni athari tu za mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa ambayo tunazidi kuiangazia, tutakuwa tunakujuza mengi zaidi kadri muda unavyozidi kusonga.